Nazungumzia habari za hukumu ya talaka, na talaka zimegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa talaka at-talaqu raj'iyu, talaka yenye kuweza mtu kurejea kwa kauli, basi anakuwa kashamrejea mkewe, nayo ni talaka moja au mbili, yani ya kwanza au ya pili basi. Kisha kuna talaka inaitwa bainunatu sughra, nayo ni khul'u, na vile vile mtu mwenye kuacha mkewe kabla hajamwingilia inaitwa bainunatu sughra. Na khul'u ni mwanamke kujivua katika ndoa. Namna gani anajivua? Pale inaposhindikana wawili hawa kuishi na mume hataki kutoa talaka, basi yule mke anamraghibisha yule mume kwa kumwambia nitakupa kiasi kadhaa, ikiwa ni sawa ya mahari yake au zaidi au pungufu au kitu. Atakapokubali yule mume kwamba ukinipa kitu hicho utakuwa umeachika, basi anampelekea, akipokea ndio ameachika. Na vile vile kuna bainunatun kubra, nayo ni talaka tatu, ima kuzitoa pamoja tatu au kutoa moja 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 zikawa tatu. Hizi hazina rejea, na bainunatu sughra ambayo ni khul'u haina rejea vile vile. Hizi talaka tatu anaruhusiwa mume kumwoa kwa masharti matano. Sharti ya kwanza, yeye aliacha talaka tatu, eda yake ishe. Sharti ya pili, aolewe na mtu mwingine. Sharti ya tatu, yule mtu mwingine atakayemuoa ambaye anaitwa mume wa pili amwingilie hali ya kuwa amesimika. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hatta yadhuka usailatuki watadhuka usailataha, mpaka aonje asali yako na yeye na wewe uonje asali yake. Na sharti ya nne, amwache. Sharti ya tano, imalizike eda yake mume wa pili. Sasa anaweza kumwoa yule mume wa mwanzo kwa mahari mapya, idhini mpya na mashahidi wowote tu wale, sio lazima wale wale wa mwanzo, na walii kama yupo.